Basi mtazamaji, kumbuka hapo awali ilikuwa tumesema kuwa chuma kimeingia motoni na tutagongea hapa hapa ndani ya Nususi ya Jinsia, ikiwa leo tunaangazia swala tata, ni changamoto zipi wanazopitia watu ambao wanaingia katika mahusiano na watoto. Tayari jopo langu liko tayari katika studio ili tuweze kuzungumzia swala hili. Lazima tuwafahamu. Tuko naye mshauri wa ndoa Bi Kadzo ambaye amenawiri vilivyo. Tuko naye pia Bwana Peter, Profesa Peter Ngure ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha TUK, yuko sambamba kabisa kutueleza kutoka kwake. Na hivi leo kwa mara ya kwanza, sura mpya kabisa, tuko naye mgeni ambaye ni mwadhiriwa katika swala hili, Bi Elsie Onga. Karibuni.
Shukrani.
Sasa sijui moja kwa moja tuende kwa Bi Elsie kwa sababu tulikuwa tumezungumza naye hapo awali, akaniambia ama akaweza kuniarifu kuwa mtoto wake amekataa kabisa kumkubali mpenzi wake. Elsie, hebu tupashe.
Naam, wakati nilijifungua mtoto wangu wa kwanza, niko na mtoto msichana kwa sasa kwa miaka 5.
Naam.
Tukaishi na baba yake karibu miaka 2, then baba yake akageuka tena, tukawachana and nikachukua muda kidogo nikaanza uhusiano ya kimapenzi na mtu mwingine tofauti and ilifika mahali sasa mimi nikaamua nataka kusettle na huyu mwenye nimempata, mpenzi wa pili sasa.
Naam.
Kwa sasa ilikuwa ni introduce mtoto kwa huyu mpenzi wangu wa pili.
Naam.
So ikafika mahali mtoto yeye akakataa, akasema huyu si baba. Nikamwambia mam, kwa saa hii huyu ndo baba yetu.
Naam.
Anasema mi baba yangu wako ushago.
Kumaanisha mahusiano ya mtoto wako na babake mzazi kabisa ni ya karibu sana.
Ni ya karibu sana kwa kuwa ni kama alimpenda kabisa. Hata wakati mwingine alikuwa akitoka kazini anamletea mazawadi.
Naam.
So akamzoea, na vile tuliachana kama ashajua huyu ndo baba yake.
Kwa hivyo mtoto amekataa kabisa kumuita mpenzi wako baba.
Amekataa. Amekataa.
Haya, Bi Kadzo, tusemeje hapo?
Naam. Yule mtoto hana makosa, manake anajua babake na huwezi mkataza. Kwanza mahali, yani miaka aliyofika sasa, anajua kabisa. Sasa mimi simlaumu huyu kwa uamuzi aliofanya, lakini ile usawa angemketisha yule baba na yule mtoto.
Naam. Naam. Baba yupi sasa? Huyu baba mpya ama ule baba wa kitambo?
Huyu baba mpya alompenda huyu, si yule ashatoka ashaenda, na huyu mtoto bado yeye ayuaita yule ni babake.
Naam. Naam.
Sasa angemwambia tu mama, haya yalopita hapa hawezi muelezea, manake yule ni mtoto. Lakini ile heshima huyu muite hivyo, asimuonyeshe kuwa ana chuki na yeye, manake pale hakuna urafiki tena. Hakuna huyu mtoto huyu na huyu baba mpya, hakuna mapenzi hapo.
Naam.
Mapenzi yako kule kwa babake.
Naam.
Na hana makosa huyu mtoto kabisa, manake huyu mtoto babake akiondoka, yeye alikuwa yajua huyu ni babangu. Halafu isitoshe yule mtoto akili inakuwa, unaona, na ni lazima umbebe umweke vizuri ili aje ajue hata kama huyu hakunizaa lakini yuanilea, naweza muita baba, naweza mkubali kama mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapo paka ule mtoto aende pole pole, usiniambie leo na kesho mtoto atalikubali.
Labda nimuulize Bwana Peter Ngure, ni wakati upi mwafaka ambao unafaa umjulishe mtoto wako kwa mpenzi wako mpya? Kwa sababu tunamwona mtoto wako miaka 5.
Ndio.
Haya, ashamuintroduce mtoto amekataa.
Nafikiri wakati mzuri wa kumjulisha mtoto huyu kwa mzazi ambaye ataishi na yeye maisha yake hapo mbeleni ni wakati ambapo mnachumbiana.
Naam.
Naamini kwamba mtu hapatani na mtu barabarani na kesho yake anajipata ameoleka ama ameolewa.
Naam.
Kwa hivyo unapochumbia huyu jamaa ni vizuri muwe na majadiliano kati ya wewe na huyu jamaa, na pia umjulishe huyu mtoto kwa huyu rafiki yako, kwa sababu huyu mtoto anajua mzazi wake.
Naam.
Na wewe ukimshurutisha kumuita mzazi ama baba, anaona ni kama unamdanganya. Yeye anajua mzazi wake, anajua baba yake, na tunatarajia kwamba mtoto hataweza kuelewa uhusiano wenu kwa haraka kwa sababu akili yake haijakomaa kama yako.
Naam.
Kwa hivyo katika siku za mwanzo ni vizuri umkubalie pia amchukulie jamaa ule kama rafiki yako.
Naam.
Usimshurutishe kumuita baba.
Naam. Labda tueleze Elsie, mtazamo wa mpenzi wako sasa akiona kuwa ule mtoto mdogo amemkataa, hata akijaribu kumnunulia peremende bado amekataa, mtazamo wake ni upi? Labda anahukumika ama yuko tayari kungoja tu?
Kusema kweli, pia inafika wakati yenye ananiambia sasa pia mi penye imefika sasa, mi naona imefikia mwisho kwa sababu mtoto amenikataa juu amekuwa patient enough, so anasema niambieni nifanye aje, mpaka anahusisha madada zangu, anauliza itakuwaje, mtoto amenikataa lakini mama ananipenda.
Naam. Hapo kwa kuwa patient enough ni miaka mingapi ama ni miezi mingapi?
Mwaka karibu mmoja sasa.
Bikatu, mwaka mmoja, anasema kuwa ashachoka.
Naam. Mapema sana kusema ashachoka, kwa sababu vile nilivyomwambia yule yuwajua babake, yuwajua, na lazima yule avumilie.
Naam.
Halafu kule kwetu kule pwani mambo mazuri hufanyika ni hivi, yule si alimwacha akamwacha na mtoto, basi huyu mume aliyeingia huyu wa pili huyu huenda mpaka kwa wazazi wakina bibi, akaenda akajitambulisha, mimi namchukua huyu pamoja na huyu mtoto na niko radhi niitwe baba na huyu mtoto, mtaniambiaje?
Naam. Naam.
Basi kule kwetu pwani huambiwa ununue huyu mtoto kisha awe wako, ili hata kesho yule babake alimzaa akija akimwona pale, yule si mtoto wake, manake alilipwa.
Ah.
Lakini sisi siku hizi mwafanya makosa, mtu ushapata mtu basi wakaa naye, yule akaa naye tayari usema ni babake watoto, na watoto anajua wako na baba yao. Hapo ndo watu wafanya makosa, na visa siku hizi ni vingi. Mtu ajua kama mtu ni mtoto wake kabisa na yuamfanyia visa, itakuwaje yule wa kando? Yule wa kando pia lazima, na yule wa kando umejuaje kula alikotoka alitoka wapi?
Naam.
Sasa huyu mtoto hana makosa, na narudia, hana makosa. Mwelimisheni huyu mtoto, wakati ukifika atakubali, asife moyo kabisa.
Kwa hivyo asikufe moyo. Mwaka mdogo ni kidogo sana.
Kwanza yeye alipenda na akapenda, basi atulie.
Ehe.
Lakini yeye tayari atakaingia na ufalme pale tena, akumbuke palikuwa na mwingine pale, alikuwa na ufalme wake haswa, mpaka akaileta hii mbegu.
Naam. Naam.
Yeye amekuja kuipata ile mbegu iko pale, basi lazima aipeleke mpaka uhusiano wa yeye na ule mtoto uingiliane vizuri. Ukiingiliana vizuri hakuna neno. Akitambulika, akijulikana huu ni baba, yule mtoto hana makosa.
Naam.
Lakini umlazimishe sasa fanya hiki, yule mtoto
Haiwezekani. Tukienda kwa profesa, labda utuambie ni vitu gani muhimu ambavyo wapenzi wawili wanafaa kuzingatia katika ndoa ama katika mahusiano wakiwa na watoto.
Kuna mambo kadhaa ambayo wazazi hawa wawili wanatakikana kuangazia ama kujadiliana.
Naam.
Lakini kabla nije hapo, ni vizuri kutambua kwamba huyu mama ambaye amekuja na mtoto huyu katika ndoa, ni vizuri akumbuke kwamba huyu kijana hajawahi kuwa mzazi.
Naam.
Ulipopata mimba, ukamzaa mtoto, ukapatiwa ushauri, ukamlea mtoto mpaka kiwango ambacho amefika.
Naam.
Huyu jamaa ambaye umeoleka kwake, kama ni kijana na hajawahi pata mtoto, kumbuka yeye hajawahi kuwa mzazi. Kwa hivyo hata huyu mzazi mwanaume anatakana kupewa muda na pia kupewa ushauri, kwa sababu yeye anaweza kuchanganyikiwa ni mambo ambayo anayapitia. Wacha sasa tuangazie mambo machache ambayo wazazi hawa wawili wanatakana kujadiliana na kutatua.
Naam.
Jambo la kwanza ni kumuuliza huyu mzee wako mgeni kama atamkubali mtoto wako ama hawezi. Kuna wale ambao husema kweli, mimi nawapenda watoto, lakini ukiniletea mtoto tafadhali, hapo hatutaenda vizuri. Na kuna wale ambao husema ni sawa, watoto wote ambao utawapata wangu ama wako ama wetu pamoja, wote ni watoto, tutaishi na wao na tutawatunza.
Naam.
Jambo la pili ambalo linatakikana kuangaziwa ni jambo linalohusu nidhamu.
Naam.
Ni vipi ambavyo mtamwadhibu ama kumwelekeza huyu mtoto? Kwa sababu mtoto anatambua kwamba huyu ni baba kambo, na inawezekana awe na kiburi ama akatae kumsikiliza huyu baba kambo, akisingizia kwamba sio baba yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa hali ya nidhamu ni vizuri mjadiliane ni nani ambaye atamwelekeza ama atamwadhibu mtoto huyu. Jambo la pili ni mahitaji ya huyu mtoto.
Hata alikuwa tuelekea hapo sasa.
Mahitaji ya huyu mtoto.
Naam.
Je, mtakabiliana nayo namna gani? Mkifanya bajeti yenu, mtafanya bajeti ya nyumba kwa ujumla ikichukua pia mahitaji ya huyu mtoto, ama mtatenga mahitaji ya huyu mtoto na kugawanya asilimia fulani kwa huyu jamaa na asilimia fulani kwako.
Naam.
Ama baba mzazi wa huyu mtoto atahitajika kuchangia katika malezi ya huyu mtoto.
Na ndio hapo sasa nilikuwa nataka nimuulize Elsie. Babake tayari yuko hai na anajua kuwa kuna mtoto, mtoto ni wa miaka 5.
Ndio.
Mtoto lazima sasa labda ashaanza kwenda shule.
Ndio.
Sasa majukumu mmeyagawanya vipi? Kwa sababu kuna huyu na kuna huyu mwingine.
Huyu mwingine venye tuliachana ni hivyo, hakuna kitu yote namuitisha ya mtoto. Majukumu haya mengine tumegawanya na huyu mwenye niko naye wa sasa. Wakati mtoto anaenda shule kuna vitu anasimamia like school fees.
Naam.
Mimi nanunua manguo. So majukumu ameyachukua kama mzazi.
Babake mzazi amekataa majukumu ama ni wewe ndio ulikataa majukumu?
Baba yake mzazi ndiye alikataa majukumu.
Hapo ndo kazo watu wanasema kuwa wanaume wanakimbia majukumu. Hebu tupashe.
Na wanakimbia kweli, lakini afadhali huyu yule bwana hata kama hajakubaliwa kuitwa baba, lakini amekubaliwa. Kwa sababu kuna kisa kimoja, yule msichana aliambiwa, mimi ninakupenda kweli, lakini kama wataka mimi nikuoe, basi huo mwana uliye naye ukamuue.
Naam.
Na yule msichana alienda kweli akaua mtoto. Sasa alimuua yule mtoto kule akaza visaragosi ama enda za watoto. Waona makosa alipo.
Naam.
Halafu na hawa wajukuu zangu wa kike, sikatai, manake makosa huwa watu wafanya, lakini tuchunge sana tusiyarudie makosa.
Naam.
Kwa sababu gani? Anaweza kuwa yule baba amekubali haswa kufanya yale majukumu kama baba wa nyumba, lakini baadaye yule baba walioachana huwa anajirudisha.
Naam. Naam.
Ndo nikakwambia ukitaka asijirudi, basi afadhali muende kwa wazazi mulipe, mmalizane.
Naam.
Sasa atakaporudi, kama kisa kimoja tulikuwa nacho, baba wa nyumba aliyekuja yualipa na yuwafanya kila kitu, na yule baba wa kule aliyeenda naye yuwaja naye akifanya nini?
Yalipe wafanya kila kitu.
Baada ya miaka 20 huyu mtoto mtamgawanya mara mbili, manake yule amefanya na huyu amefanya, mtamgawanya mara mbili mtoto.
Lakini si jukumu lao.
Halafu akili ya yule mtoto mmeiweka upande gani? Mtamweka huku baba na baba wa kambo. Kama kitu umekikataa basi kipe mpaka kiishe. Huyu akiingia aseme huyu ni mwanangu na huyu ni mke wangu, nitaanzia hapo.
Naam.
Wazazi wamekubali ni muoe huyu na mtoto wake, majukumu nitayatimiza mimi kama baba wa nyumba.
Naam.
Na yule akija asiwe na ruhusa ya kupeana hata shilingi, manake lake liliisha, alilipwa yakaisha.
Naam.
Lakini hawa wenda hivi hivi, baadaye yule mtu aje na pepe bagi tele la Naivas, waona mkono ushanyooshwa, ushatwa haki kwambia kesho nipe mwana.
Elsie, labda utambie, labda mshaenda nyumbani na mpenzi wako akasema kuwa sasa yeye ndo atakuwa baba mtoto.
Yeye ndio ashakuja nyumbani.
Sasa mbona alikuwa anasema kuwa yovunjika moyo na ani ameachana na mambo hayo?
Kwa sababu anaona like ameshafanya zaidi ya kuwin ile upendo wa mtoto wangu.
Naam.
Na aoni matokeo. Kwa sababu wanampeleka hata out like wanamfanyia shopping.
Naam.
Lakini bado ni vigumu kwake kumuita baba.
Haya. Kuna mwanadada fulani katika mtandao wetu wa kijamii anasema, naomba mzungumzie jamani, sisi ambao tuko na watoto hatupati waume, kwa sababu siku hizi unaenda unamwambia mume ama mpenzio ambao umempata kuwa uko na mtoto anatoroka. Profesa.
Kwanza hebu nianze na takwimu ambazo zinaangazia mambo ya watu kuoleka ama kuoa.
Naam.
Dunia nzima 20% ya wanawake, pengine msishangae, hawatawahi kuoleka.
Naam. Ah, kaza nshtuka.
Haijalishi ni nini, haijalishi amesomea wapi, ama ni Mkristo ama sio Mkristo. Kwa hivyo dada ambaye ana mtoto akimpata mchumba na mchumba huyu akubali kumuoa, ni jambo kubwa, sio jambo rahisi.
Naam.
Ni kwa nini ni jambo kubwa? Utafiti pia unaonyesha kwamba katika watu wawili wanaochumbiana, mmoja akiwa na mtoto, mwanamume ambaye ako katika uchumba huu haogopi sana huyo mtoto.
Naam.
Hofu yake kubwa huwa ni mwanamume yule mwingine. Kwa hivyo hata vita katika jambo hili sio dhidi ya mtoto na huyu mzee, ni dhidi ya huyu mzee na ule mzee mwingine aliyeenda. Kwa sababu tumesema hapa yawezekana arudi, yawezekana alete shopping, yawezekana atembee, yawezekana aje kuchukua mtoto wake, ama yawezekana mtoto aondoke siku moja na kwenda kwa baba yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunasema kwa njia nyingine, kuoleka ni baraka.
Naam.
Na iwapo umepata nafasi ya kuoleka ama kuoa, ni vizuri kuitunza ile ndoa, kwa sababu watoto ambao wanapatikana katika ndoa ama nje ya ndoa, kama vile tumesema, hawana hatia. Ni jukumu letu kama wazazi kuwalea.
Naam.
Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mahitaji yao tunayakimu, na pia tunahakikisha kwamba watoto hao wamepewa nafasi nzuri sana ya kukua katika ndoa.
Naam.
Takwimu zingine pia zinaonyesha watoto ambao wanakuwa nje ya ndoa wanakuwa na msukumo katika maisha, wanakuwa na hali ya mawazo, wanashindwa walikosea wapi, wanashindwa kwa nini wazazi wao walikosana, ama kwa nini mzazi hakumchukua.
Naam.
Kwa hivyo mtoto anapokuwa katika ndoa, unampa nafasi nzuri sana ya kufaulu katika shule, kufaulu katika hali ya uhusiano na mwenzake na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndoa ni mahali ambapo mtoto anaweza kufaulu na kunawiri.
Haya, Bwana Peter amesema kuwa ndoa ni mahali pazuri, lakini sasa hawa wanaume ambao wakisikia msichana anawaambia kuwa ako na mtoto wanakimbia. Sijui tuambia nini. Jamii inasema kuwa ni makosa, lakini labda si makosa, ni kuteleza tu, na pia huwezi jua kwa nini waliachana hapo awali.
Na hata hao waume nao wana watoto.
Wana watoto pia.
Mmoja alifunga ndoa vizuri, akamwambia mimi sina mtoto lakini ninakukubali na hawa watoto wako nitawalea. Baada ya kutoka haji mbona akaletewa vitoto vitatu. Akaambia nilijua nikikwambia na watoto watatu utanikataa. Haya, niambie mwenye alifanya makosa ni nani? Na ushaingia ushaisaini hiyo nini?
Mume. For better for worse.
Utawalea utawafanyaje? Mimi nawaambia ndugu zangu, wajukuu zangu, tukiwa twatongozwa huwa tunapapatika. Na huyu anasema huyu babu 20% hawataolewa kweli. Manake siku hizi watu wana masponsa.
Aha.
Masponsa hao, mtu apelekwa huku arudishwe na huku, huyu atakuja tongozwa na mgema akubali na ako na sponsor. Lakini hawa masponsa wakiacha haswa ile kuwafanya wale wasichana, akitaka pesa za nywele ashapewa, wakiacha hawa, na mimi nawaambia kabisa, mkiacha kuhudumia wale mipango ya nje, mtakuwa kama mlomaliza maloni katika benki, mtakaa mtulie.
Naam.
Na yule akiwa hana, si atakaa pia atulie, atakuja kutongozwa na atakubali.
Naam.
Lakini leo hii unkuja wewe na kibeskeli chako, jasho la kumwaika, angojwa pale na gari, atakusikiza wewe Jumaa ni urongo. Mimi nawaambia mnapotongozwa sema uwazi, mimi na hivi na hivi.
Naam.
Ehe, mimi nkilala na ng'orota, sije ukaja ukasema kuna simba nyuma ya nyumba. Jiseme ulivyo, akukubali kama ulivyo.
Hey, jamani mtazamaji, sijui kama bado unazidi kukubaliana na Bikadzo, lakini tunataka kumsikiza Elsie ambao sasa tunataka kujua bado umevunjika moyo, umepata usaidizi, kwa sababu tulipoongea awali ulikuwa umeniambia sijui nifanyeje, hadi akatuambia kuwa ako radhi amwache basi huyu mwanamume kwa sababu ya mtoto wake. Elsie, haya uko na yapi ya kusema mami?
Kwa sasa nimepata mawaidha. Nikitoka hapa najua ni nini naenda kufanya haswa.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kumweka chini wote wawili nimwambie kuwa huyu ndo baba. Na najua ni nini zenye nitafanya na mikakati gani nitaweka ndio amkubali zaidi.
Naam.
Ndio.
Shukran tena sana. Tukimalizia Bwana Peter Ngure, kama uko na la kuongezea.
Nafikiri ni vizuri kutambua kwamba watoto kama vile ambavyo tumesema hawana hatia, na jamii yoyote ambayo ina watoto, awe ni mtoto wangu ama mtoto wa mke wangu ama mtoto wa jirani ambaye nimemchukua, tuna jukumu la kuwalea hawa watoto kwa njia ambayo ina heshima, kwa njia ambayo ina malezi mazuri, na tuhakikishe kwamba mahitaji yao ya kiroho, ya kimwili, ya kifedha, ya kielimu yametimizwa.
Naam. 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 Kwa hivyo mapenzi ya hao wawili kando, lakini mtoto alelewe vizuri. Bikadzo, tupe kibwagizo.
Naam.
Kwanza kabisa ngoja nimrekebishe huyu nyanya, kwa sababu huyu mtoto anaishi naye na yule baba anaishi naye.
Aha. Naam.
Akimketisha mtoto na yule, hapo hapata fanya kazi. Naomba mpeleke kwa nyanyake ule mtoto na huyu baba mpeleke pale, waongee wazi, wajue kweli hapa ninafika.
Naam. Naam.
Sasa huyo mtoto baadaye atarudi yeye mwenyewe, atafanya nini? Atajirekebisha yeye mwenye mtoto polepole.
Naam.
Manake wako wote hapo ndani ya nyumba na nkataa kabisa, mpaka yajua babake ako shago.
Naam.
Sasa wakienda kiketishwa nyanya, he, muite huyu hivi, huyu hivi, basi polepole paka Atakuwa sawa.
Naam.
Na mwisho kabisa nasema kuteleza sio kuanguka.
Naam.
Na mwanamsikizi pia haambiwi di. Lakini tunaposhauriwa na kuambiwa, basi tuyafanye na tuyatekeleze, mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Lakini tusijiamulie jambo kisha baadaye tukasema majuto ni mjukuu. Hana mjukuu wala mtoto, mtu mzima.
Na mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuwasikia kutoka kwa washauri wetu nasaha, na pia umeweza kumsikia Elsie amesema kuwa nenda nyumbani mtu tofauti na mawaidha tofauti. Mmeweza kusikia kama ni mtoto, umeingia katika mahusiano na mtoto, mjulishe mpenzi wako wakati wa mahusiano, eka kila kitu wazi, lea mtoto, mahusiano yenu ya kando, mtoto alelewe vizuri. Shukran tena sana, ni fahari yangu kubwa kwa kuwa umeweza kuungana nasi ukaniazima sikio na macho. Tukutane wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akujalie.